Jamii, lakini wateja wetu vile vile kwamba watapata huduma iliyo bora, huduma iliyo nzuri. Lakini vile vile tumekuja kwenye vituo vya mafuta kuwashukuru hawa vijana ambao wako kwenye vituo vya mafuta na kuwapa moyo zaidi na kuwahimiza kufanya kazi nzuri na kazi iliyo bora na kuwahudumia wateja wetu kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumekuja kulifanya, lakini vile vile haya yasingewezekana kufanyika bila ya kuwa na mazingira yaliyo bora, mazingira yaliyo mazuri ya kibiashara ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaweka kwa wafanyabiashara na Watanzania kwa mjumla, ili kuweza kufanya biashara kwa urahisi, kwa furaha, lakini vile vile kwa uhuru. Na ndio kinachoendelea sasa hivi Tanzania. Mimi nataka niwashukuru wafanyakazi wote wote wa Puma Energy Tanzania kwa kazi nzuri na bora wanayoifanya katika kuwahudumia wateja wetu. Sisi kama Puma kwenye upande wa nishati safi ya kupikia, sisi ni wadau wakubwa wa nishati safi ya kupikia, na kama mnavyoona tumeshaanza program ya kugawa mitungi ya gesi kwa mamalishe. Jana tulikuwa Kigamboni, lakini tuna program ya kugawa mitungi mingine siku ya Ijumaa na tutakuwa na mkuu wa mkoa, lakini vile vile tunafikiria kwenda mikoa mingine zaidi. Kwa hiyo hii ni program ambayo ni endelevu, lakini hii ni yote katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Watanzania tunaenda kutumia nishati safi ya kupikia. Nadhani kama mnavyofahamu kuna mkakati umewekwa na serikali, lakini chini ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania tunahamia katika kupikia nishati safi ya kupikia tukifikia mwaka 2034. Sasa sisi tuko nyuma ya Rais na tunaendelea kumuunga mkono na tutaendelea kusambaza mitungi na kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi wengi. Kwa upande wa gesi, upande wa matumizi ya CNG kwa magari, nadhani mnafahamu Puma tuna mkakati mzuri, tuko katika kufungua vituo ambavyo vitakuwa vinahudumia magari yanayotumia gesi asili, na mtaanza kuviona hivyo vituo kuanzia mwakani. Kwa hiyo tunajumuika na dunia nzima katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama Puma mwaka huu tumeamua kuja kuwa karibu zaidi na wateja wetu. Kwa hiyo viongozi wote wa Puma Energy Tanzania.
Kwa kweli leo nimefurahi sana kuhudumiwa na mkurugenzi wa Puma Energy Tanzania. Amenihudumia vizuri akiwakilisha huduma kwa wateja kwa wiki hii. Nimefurahi sana. Mimi mara nyingi mafuta najaza Puma kwa sababu mafuta yenu ni mazuri sana. Gari yangu inaenda vizuri, haimisi, iko vizuri. Tofauti na nikijaza baadhi ya sheli ambazo zinaleta shida kidogo. Lakini kwa Puma nimeona mafuta yenu ni mazuri sana na nawashukuru sana. Kwa ushauri zaidi kwa watoa huduma, nadhani waongeze spidi zaidi kwa wateja. Pindi wateja wanapokuja basi watoe huduma kwa haraka ili kuweza kuwasaidia wateja waendelee na shughuli zao binafsi.
Napenda kuweka mafuta yangu kwenye pikipiki kwa kampuni ya Puma kwa sababu jambo la kwanza, Puma pale pampu unapoweka mafuta, pampu ikianza kusoma tayari mafuta yameshaanza kuingia kwenye tenki yako. Siwezi kusema kwamba tofauti na sehemu nyingine, lakini Puma iko vizuri sana sana sana. Boresha ni kukaribisha wateja, ndio jambo zuri sana. Isiwe kwamba mteja anakuja afu mtu anachezea simu, wewe una shida ya mafuta. Kidogo nadhani sio kwamba wanafanya, ila inawezekana ikawa iko hivyo. Sawa. Haya. Bodaboda mimi nawashauri waweke mafuta kampuni ya Puma. Puma ni